Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani.
Nataka nikwambie, nyakati tunazozitembea sio nyakati ambazo utasubiri mchungaji aje akueleze kwamba unatakiwa kuomba, lakini ni nyakati ambazo wale waliowekeza maisha yao ndani ya Kristo watapata kuishi, lakini watakuwa na mwelekeo sahihi.
Umeinuliwa juu,
Haijalishi dunia itaongea nini, lakini wao watakuwa na lugha ya kwao peke yao. Dunia itakuwa inaongea hivi na wao wanaongea hivi, na wakati mwingine wataonekana kama akili zao haziko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wanakwenda.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu.
Jifunze kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu au majira mabaya. Jifunze kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu au majira mabaya. Lakini kwa nini nakufundisha hilo? Nataka nikugusie ka kipengele kidogo kwamba umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya majira magumu au nyakati mbaya. Umuhimu wa kumtambua. Kiingereza kinaongea vizuri kwamba kurecognize, kumtambua Bwana, kumtambua Bwana. Ukimjua Bwana, kumjua Bwana na kumtambua ni vitu viwili tofauti. Ingawa kwa Kiswahili unaweza ukaona kama vinafanana. Unaweza ukamjua lakini usimtambue. Usimtambue. Amen, amen. Sasa nazungumza juu ya kumtambua Bwana, umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu au majira mabaya. Kuna majira yanaitwa majira mabaya au kuna nyakati zinaitwa nyakati ngumu. Umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 17. Sura ya 17, soma mstari wa 28 tu. Sura ya 17 tuanzie mstari wa 28 mpaka wa 29. 28 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Narudia mstari wa 28 hadi wa 29. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Haleluya. Unaona hii habari ikizungumza juu ya watoto wa Mungu, au kwa lugha nyingine wale waliompa Yesu maisha yao kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema hivi, ndani yake yeye tunaishi. Ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Anasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda. Anazungumza vitu vitatu: kuna kuishi, kuna kwenda, alafu kuna kuwa na uhai wetu. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Haleluya! Maana yake mtu akitaka aishi lazima awe ndani yake.
Ninapozungumzia kuishi, sio kupumua tu, sio kukaa hivyo ulivyokaa. Niliwahi kuambia mahali pengine, kuna watu unawaona wanatembea hapa mjini, unawaona wanaamka majumbani kwao, lakini hawaishi. Narudia tena, kuna watu unawaona wanatembea, unawaona wanaamka asubuhi, lakini hawaishi. Unaweza ukawa na uhai lakini hauishi. Ndio maana kuna utofauti kati ya life and living. Kuishi na kuwa na uhai ni tofauti. Kuwa na maisha na kuishi, kuwa na uhai na kuishi ni tofauti. Jina la Yesu libarikiwe. Kuishi anakozungumzia hapa ni kuyaishi maisha ambayo Mungu alikukusudia. Moja ya kitu kigumu duniani leo ni kuwakuta wanadamu wanayaishi maisha ambayo Mungu aliyowakusudia, yaani kiroho, kiuchumi, kiafya, kifamilia, yaani vile ulivyo na kila kitu ulichonacho kwa kiwango kile kile ambacho Mungu alikukusudia uwe. Unapofikia mahali pa kuishi sawasawa na yale maisha ambayo Mungu alikupangia kwamba huyu mtu atakapozaliwa duniani atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na maisha yake atakuwa kwenye kiwango hiki rohoni mpaka mwilini. Huyu ndiye tunayesema anaishi. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Anaishi. Mtu wa namna hii, maana yake vitu vyote vilivyoko kwake ni halisi, vimetoka kwa Mungu. Hakuna kitu kilichoko kwake ambacho kimetoka kwa shetani au kuzimu, lakini kila kilichoko kwake kimetoka kwa Mungu. Maana yake ana maisha aliyokusudiwa na Mungu aliye hai. Sasa unapotembea duniani, mimi nimezunguka, nimepata neema ya kuzunguka mikoa mingi sana. Mtu ananielewa sasa. Anasema ndani yake tunaishi. Maana yake tunapata maisha halisi ndani yake. Nje yake huwezi kuwa na maisha halisi. Hata kama utajenga magorofa, hata kama utakuwa na elimu kubwa, hata kama utakuwa na ngazi yoyote duniani, hata kama utakuwa na pesa nyingi, lakini nje yake hauna maisha. Maana yake wewe ni sawa na maiti iliyokabidhiwa vitu. Maiti haiwezi kufaidi chochote. Hata ungeivisha suti ni maiti tu. Hata ungeibeba kwenye ndege ni maiti tu. Hata ungeipa magari ni maiti. Ndivyo alivyo mwanadamu ambaye hajapata neema ya kuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu nje ya Kristo hakuna uhalisia wa maisha. Oh, haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Hakuna uhalisia, asikudanganye mtu. Hakuna na maisha. Sasa Biblia inasema ndani yake tunaishi. Ndani ya Kristo ndiko maisha halisi yanazaliwa. Lakini anasema tunakwenda. Neno tunakwenda maana yake divine direction, uelekeo wa kiungu haupatikani kwenye vitabu vyovyote unavyoweza kuvisoma wewe. Uelekeo wa kiungu uko ndani ya neno la Mungu, lakini ndani ya Kristo Yesu. Yaani ndani yake ndiko utakakopata mwelekeo sahihi kwamba natakiwa kwenda wapi, natakiwa nienendaje, natakiwa niwe na mfumo gani. Kwa lugha nyingine, mfumo wa mwelekeo au wa mwenendo unatengenezwa ndani yake, nje yake hauwezi. Ndio maana kama unasali hapa kanisani, umesajiliwa na jina lako linatambulikana na mzee wa kanisa, lakini hauko ndani yake. Wewe hubiri kama mimi, wewe imba kwaya, wewe tumika unavyoweza, pata na uongozi mkubwa ndani ya kanisa hili, lakini huna maisha wala huna divine direction. Na lugha yako itakuwa hivi: sielewi elewi maisha yangu, sijielewi elewi ninakokwenda. Ukiona lugha ya namna hiyo moyoni mwako, maana yake huna direction inayozaliwa ndani yake.
Kwa sababu ukishapata mwelekeo ndani ya Kristo Yesu, mnielewe, hata huyu mtu wa namna hii aliye na mwelekeo, hata kama leo analala njaa, anasema ninalala njaa leo, lakini ninaona miaka ijayo sio ya njaa. Anasema leo kila mtu ananitukana, lakini ninaona miaka ijayo sio ya kutukanwa. Maana yake haogopi mazingira aliyonayo leo. Ndani yake kumezaliwa mwelekeo wa kiungu. Anaona vitu hamvioni, anayeona maisha yake ambayo wanaomzunguka leo hawawezi kuyaona. Lakini mtu anaweza akawa anapendeza, hata ukimuuliza unaelekea wapi, anakuambia hata sielewi mtumishi, mambo yangu yamevurugika, yani kila nikiamka hivi nakuta mlima umesimama unanizidi mpaka kimo, sioni ng'ambo ya pili. Unajua nini? Ndani yake tunakwenda. Maana yake kuna namna huyu miguu yake haijakaa ndani yake Kristo ili apate divine direction. Nataka nikwambie nyakati tunazoziendea sio nyakati ambazo utasubiri mchungaji aje akueleze kwamba unatakiwa kuomba, lakini ni nyakati ambazo wale waliowekeza maisha yao ndani ya Kristo watapata kuishi, lakini watakuwa na mwelekeo sahihi. Haijalishi dunia itaongea nini, lakini wao watakuwa na lugha ya kwao peke yao. Dunia itakuwa inaongea hivi na wao wanaongea hivi, na wakati mwingine wataonekana kama akili zao haziko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wanakwenda. Na watu wa namna hii utawatabiria kufa, utasubiri sana. Wakati unasubiri wafe, utatangulia. Sijui unanielewa? Kwa sababu nyakati zao na muda wao wa kuondoka duniani hautakuwa kwenye mikono ya wachawi wala kwenye mikono ya watu, lakini utakuwa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Haleluya! Watu hao hauwezi kuwatengenezea ajali ukasema atakufa hapa. Utapanga ajali na atapita hapo hapo akiwa salama. Kwa nini? Ndani yake anakwenda. Haleluya! Ndani yake anakwenda. Ndio sababu unapoambiwa kuwa ndani ya Kristo, wewe unaweza ukaona kama vile ni status fulani. Sio status. Kuna vitu vingi huko ndani. Ndio maana saa nyingine Yesu akitutazama huwa anatafakari, machozi yanamwagika. Hao watu wangelijua kwamba ndani yangu kuna nini, wasingekaa walivyokaa. Haleluya. Ndio maana leo unaona watu wanaacha wokovu. Unaona mtu anaacha wokovu, anabaki tu anasali, lakini amefarakana na Mungu, hana habari na Mungu tena, anajichanganya changanya, anajigeuza geuza huku na huku, hana habari na Mungu aliye hai. Unajua kitu gani kinachotokea? Ni kwa sababu hajajua namna ya kwenda ndani yake. Ukishajua namna ya kwenda ndani yake, kuna uzuri utakuwa unauona katikati ya moto. Wakati moto umekuwakia, lakini unaona kwenye moto huu huu nitapita nikiwa salama. Umetambua namna ya kukaa ndani yake. Uhai wetu, uhai wako wewe huwezi kuupigania. Mambo yamebadilika huku duniani. Na niwahi kuambia mahali pengine, there is no democracy. Hakuna demokrasia kwenye mambo ya kiroho. Ukitaka demokrasia kaitafute kwa rais wako Samia, lakini sio kwenye mambo ya kiroho. Mbabe ndiye anaye sustain. Kwenye mambo ya kiroho kunahitaji ubabe, kunahitaji amri. Ukitishiwa na wewe unatishia. Mtu akikwambia utakufa na wewe unamwambia sifi, nitaishi ili niutangaze wema wa Bwana. Akirudia mara ya pili akisema utakufa, unamwambia uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Nimekujibu majibu mepesi. Chochote ulichopanga ukifikiri kitaniua kinaanza kukuondoa wewe. Maana yake silaha zilizokuja zinarudi kwao mara saba. Sasa ukiambiwa tu amekwendea kwa mganga, yani mtumishi nina vita. Unaongea kiroho kabisa. Ameniendea kwa mganga. Amesema analinga sana. Hakuwa hivi. Anatulingia sisi, ngoja tumnyooshe. Yani tuna vita mtumishi, yani mimi na mume wangu tuna vita. Unaongea kiroho. Hapo anaongea eti kiroho. Acha ushamba, mwambie jirani yako acha ushamba.
Mwambie tena, acha ushamba huo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna kitakachokutisha. Unasema mtumishi unaongea nini? Fungua, andika tu. Sita soma sana. Andika kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Sitasoma sana mistari yote. Wewe andika kuanzia mstari wa kwanza. Nakupa homework. Unataka ukasome. Suna Biblia. Biblia kazi yake ni kuisoma. Unasema mtumishi, naanzaje kusoma? Nipe kanuni za kusoma. Kusoma unaanza kusoma. Mtumishi, naanzeje kuomba? Omba. Naanzeje kuomba? Omba. Naanzeje kusoma? Soma. Sina muda. Hakuna mtu aliye na muda. Kila mtu ana muda. Wewe anza kusoma. Jina la Yesu libarikiwe. Utasoma Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mimi nakusomea mstari gani? Nakusomea mstari wa 11 mpaka wa 14. Alafu nakuja kukusomea mstari wa 19. Angalia neno la Mungu linavyosema. Mstari wa 11 mpaka wa 15. Nasema hivi: wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15 unasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 19, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Mstari wa 20, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Haya, nije mstari wa 22. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwa mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika lile wingu, katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 unasema, ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Misri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Fungua Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza mstari wa 32 na 33. Sura ya kwanza mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu linasema pale. Kama huwezi kufungua haraka andika tu, muda wetu umeenda. Neno la Mungu linasema, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Jina la Yesu litukuzwe. Naomba unisikilize kwa dakika chache sana. Sikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wametoka Misri. Mungu amewaokoa. Ametenda miujiza mikubwa kwenye maisha yao. Lile pigo la 10, Mfalme Farao alishindwa kuvumilia, akawaruhusu Israeli waondoke. Baada ya kuanza safari, mfalme anaitisha kikao huku nyuma, Hao watu walioondoka ndio waliotujengea miji. Hawa ndio tuliokuwa tunawatumikisha, ndio waliolima mashamba yote tukapata mali, tukapata. Sasa inakuwaje tuwaachie? Tunafanyeje sasa? Wameondoka. Biblia inasema mfalme akaamuru jeshi lake. Jeshi la Farao lilikuwa ni jeshi linalotisha, jeshi katili. Wakaanza safari kuwafuatia Israeli. Wanawafuata Israeli, wamesafiri kwa muda mrefu, wamefika mahali sasa mbele yao wanaona bahari. Tena walikuwa wameweka kituo kabisa, mbele wamekutana na bahari ya Shamu. Alafu baadaye nyuma wanageuka, wanaona magari yanakuja kwa spidi. Hayo magari yanakuja kwa spidi, kuyatazama namna hii ni jeshi la Wamisri, jeshi la Farao. Wanawafuatia kwa spidi. Mbele kuna kikwazo cha bahari, nyuma kuna watu wanakuja, na wanavokuja kwa namna wanavokuja hawana nia njema. Sasa Waisraeli walipotazama namna hii, Biblia inasema wakamgeukia Musa. Sasa wakaanza kumlalamikia Musa na kumnung'unikia. Wakasema, si tulikwambia wewe kwamba usitutoe hapa? Wamesahau wao ndio waliolia, wakasema mzigo umekuwa mzito, Mungu tukumbuke. Sasa hizi wanamlalamikia Musa, wanakwambia kwani kule Misri hakukuwa makaburi? Si tungelikufa kule kule? Kwa nini umetuleta hapa jangwani tufe? Kwa nini tufie hapa jangwani? Unaloa lugha nyingine, maanake hapa jangwani hakuna hata atakayetuzika. Unatuleta huku tuje tufe, tena kifo kibaya. Kwa nini umetuleta huku? Wanamlalamikia Musa. Unaelewa nini maana yake? Wao walikuwa wanaona kifo. Yaani kuna mazingira wamekutana nayo, wanaona nini? Kifo. Wamesahau ile nguzo inayotembea nao. Wamemsahau yule malaika aliyoko mbele yao. Wanachoona ndani yao ni nini? Ni kifo. Na waliponungunika namna hiyo, Musa akasema, nyamazeni, tulieni kimya. Hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Sasa swali langu lilikuwa, huyu Musa alipata ujasiri wapi? Kwa sababu Bwana alikuwa hajamwambia aseme. Yeye akainuka tu akasema, nyamazeni, nyamazeni. Tunanyamazeje? Hawa Wamisri mnaowaona wanatufuatia, hamtawaona tena. Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Huyu ni kiongozi, anawaambia wafuasi, anawaambia Israeli. Alipata wapi ujasiri? Ndio swali la moyo wangu, kwa sababu Bwana hajamwambia kwamba nitawapigania. Yeye anatoa wapi ujasiri? Maana yake ni hii, kuna kitu alikuwa anakiona ambacho wana wa Israeli hawakukiona. Kuna mtu ananielewa hapo? Yaani Musa kuna kitu alikiona ambacho wana wa Israeli walikuwa hawajakiona. Musa aliona nini? Musa alijua liko wingu hapa, iko nguzo ya moto, na ndani ya hiyo nguzo yuko Bwana, yuko malaika. Sasa huyu Bwana aliyetuongoza kutoka Misri hawezi kutuacha tufie hapa, lazima atatupigania. Kwa hiyo Musa kwenye mazingira magumu alimtambua Bwana kwamba Bwana yuko pamoja nao, lakini Israeli waliona kifo. Leo tuna Wakristo ambao inawezekana kabisa ameokoka, lakini anachoona kwenye mazingira alionayo ni yale mateso anayokutana nayo. Anaona yale mazingira, anaona kifo, anaona umaskini, anaona hali mbaya, anaona magonjwa, anaona matatizo. Anasahau kwamba yule Bwana aliyemwokoa hawezi kumuacha kirahisi rahisi hapo, lazima atampigania. Sasa kwa kuwa hajui namna ya kumtambua Bwana katikati ya majira magumu, anaishia kunung'unika. Sikiliza, akienda kwenye maombi, Mungu ameniacha. Na hasa akisikia watu, si unajua watu wanaongea sana. Hasa wokovu wako unakusaidia nini? Tangu ulipoanza kusema Yesu, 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 mbona hali yako inazidi kuwa mbaya? Tangu uliposema Yesu ni Bwana, haya, huyo ni Bwana unayetupigia kelele hapa, amekusaidia nini? Na usiombe ndio umeolewa mume wako hajaokoka, ndio anakuambia haya, tulia. Kila siku maombi, Bwana tufungua uchumi, mbona uchumi wetu ndio unazidi kuwa mbaya? Utajibuje hapo? Unajikuta huko kwenye hali mbaya.
Sema hali mbaya. Sasa angalia kitu nitaka nikwambie hapa. Biblia inasema hivi, Musa akamlilia Bwana, ule mstari wa 15. Unajua alipotamka yale maneno, hata yeye mwenyewe hakuambiwa na Bwana. Kwa hiyo baada ya kutamka, na kwa kuwa anajua Bwana yuko hapa, akaanza kumlilia Bwana kwenye maombi. Anamwambia Bwana, nimeshawaambia hawa watu kwamba utawapigania nao watanyamaza kimya, lakini ni mimi nimesema. Sasa hii inakaaje? Kule Misri niliona unageuza mpaka maji yanakuwa damu, lakini hii bahari tutavukaje hapa? Hakuna meli hapa, hakuna mashua, na hawa watu wana spidi, watatukuta sisi tunatembea kwa mguu, hao wanakuja na magari. Tunafanyeje? Wakati anamlilia Mungu, anamlilia Bwana, kwa kuwa alitambua uwepo wa Bwana katikati ya kusanyiko. Angalia Biblia inavyosema, Bwana akamwambia Musa, usilie. Si umetambua mimi nipo, usilie. Waambie Israeli waendelee mbele. Napenda sana hapo. Yaani unaenda kulia, Mungu anakuambia usilie. Yale maneno uliyosema Bwana atawapigania, nimefurahi kwa kuwa umetambua kuwa pamoja na hali mbaya mimi niko pamoja na ninyi. Kwa hiyo usilie. Jina la Yesu libarikiwe. Usilie. Alipomwambia usilie, akamwambia waambie Israeli waendelee mbele. Wanaendeleaje mbele? Mbele kuna bahari. Wewe unaambia endeleeni mbele, watu wanaanza kutembea. Sasa watatembeaje juu ya maji? Alipoona wameelewa, alipomuona Musa ameelewa kwamba wanaanza wapige hatua, Mungu akamwambia mkononi una nini? Akasema nina fimbo. Nyosha hiyo fimbo kwenye hiyo bahari uone ninachoenda kufanya. Aliponyosha namna hii, upepo ukatoka mashariki. Biblia inasema ukafika kwenye ile bahari, maji ule usiku yakaanza kuzunguka. Na kabla ya kitendo hicho, unajua nini kilitokea? Musa akajua Wamisri watawafikia. Mungu akajua Wamisri watawafikia. Yule malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma. Malaika peke yake asingeweza kuwazuia. Wingu lile lililokuwa limesimama mbele likarudi nyuma yao. Liliporudi nyuma yao, Biblia inasema kati yao kulikuwa na giza, lakini lile wingu likawa linatoa nuru upande wa Israeli. Wale wanakuja kwenye giza, lakini wenzao wanatembea kwenye nuru. Wale wanatafuta tafuta, tunaowatafuta wako wapi? Wenzao wanatembea kwenye nuru. Alafu Mungu alichofanya, akawafanya magari yao yawe mazito. Hiyo wanaenda usiku kucha ni kama hawatembei. Walikuwa wanaona ni wale pale, mbona hatuwafikii? Kumbe Mungu amewazuia wasije wakawafikia. Kitu gani unajifunza hapa? Unachojifunza ni hiki: mtambue Mungu, mtambue Mungu kwenye nyakati unazozipitia. Faida utakayopata, yeye atakuokoa wakati watu wasiozani, wakati watu wanatarajia kuona unaaibika, wataona Bwana akikusaidia kwenye hayo mazingira. Haijalishi mambo yakoje, haijalishi hali ikoje, haijalishi kila mtu amenyamaza, amekaa pembeni, anasema tutaona kitakachomkuta. Alijiona amefanikiwa, anafilisika sasa. Alijiona ni mzima, hali yake ni mbaya kiafya. Nakwambia mtambue Bwana kwenye hiyo hali. Bwana hatakuacha, Bwana hatanyamaza, Bwana hawezi kutulia, kwa kuwa alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwa nini anyamaze juu ya hali unayopitia? Kwa nini anyamaze juu ya hayo mazingira? Yeye ni Bwana. Kuna mtu ananielewa? Usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa. Na ndio maana najaribu kukueleza kwenye semina hii, lazima umuone Bwana katikati ya nyakati ngumu, nyakati ngumu. Hata kama kila mtu akikutazama hivi anashindwa hata kukusalimia, anasema hali anayopitia huyu sijui itakuwaje. Nataka nikwambie, yeye hajui itakuwaje, lakini Bwana yuko na wewe. Liko wingu la kutusaidia kwenye nyakati tulizo nazo. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu uliye hai, watu hawa ni watu wako. Uliwapigania Israeli, unaweza kutupigania sisi. Wewe ni Mungu uliye hai. Wape neema ya kuishi ndani yako, ya kuwa na maisha ndani yako, na kwenda ndani yako, na kuwa na uhai ndani yako.
Watambue kwamba uko pamoja nao. Kila ambaye moyo wake umejaa majeraha, muonyeshe kwamba wewe ni Mungu wake. Kila aliyetamani kukata tamaa, muonyeshe kwamba unaweza kumsaidia. Katika jina la Yesu aliye hai, uwabariki watu.